Ya taarifa iliyopeperushwa na runinga ya NTV jinsi baadhi ya maafisa wa bima ya afya ya kitaifa na baadhi ya hospitali za kibinafsi wamekuwa wakiwapora Wakenya, Jumatatu Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alitoa taarifa kwa vyombo za habari.
Number of private facilities in Meru and Nairobi counties are alleged to be working with unscrupulous NHIF staff and have formed a syndicate to rob unsuspecting citizens and the government.
Waziri Nakhumicha akiwasimamisha kazi mameneja wa matawi manane ya NHIF wanaodaiwa kuhusika na kashfa hiyo ili kuruhusu uchunguzi kufanyika.
I hereby direct that all branch managers for NHIF in the affected areas be suspended immediately pending investigations.
Bodi ya Bima ya Kitaifa ya NHIF kwa ushirikiano na Tume ya Kupambana na Ufisadi nchini EACC imeelekezwa kufanya uchunguzi wa kina kwa ushirikiano waliofichua kashfa hiyo na kuwasilisha ripoti baada ya siku 7.
I have had a meeting this morning with the chair of NHIF board and instructed him that they commence investigations, including inviting the whistleblower to share in details regarding this heartless and ruthless cartel and ask the board to take action against the culpable staff.
Ufichuzi wa kashfa hii unajia wakati ambapo Wizara ya Afya inaendelea kulipa madeni kwa hospitali zilizoidhinishwa kutoa huduma kwa Wakenya wanaotumia bima hiyo. Waziri Nakhumicha akielekeza kidole cha lawama kwa makundi ya watu walaghai wanaoshirikiana na mameneja wa matawi ya NHIF kuendeleza kashfa.
I wish to express my deepest disappointment and contestation at the staff at my ministry who may be part of this callous syndicate.
Muungano wa madaktari nchini KMPDU na bodi ya kudhibiti dawa na sumu umeshauriwa kufanya uchunguzi wa hospitali zilizotajwa kwenye ufichuzi huo na kutoa ripoti baada ya masaa 48. Hospitali hizo zikiagizwa kuwaondoa wagonjwa wote waliolazwa humo ili kuruhusu uchunguzi kufanyika. Wizara ya Afya sasa imeanzisha zoezi la kuhakiki malipo yote yaliyotolewa kwa hospitali zilizoidhinishwa kutoa huduma za matibabu kwa Wakenya wanaotumia bima hiyo, wafanyikazi wa NHIF nao wakitakiwa kufanyia ukaguzi wa mali yao ili kuhakikisha mali wanayomiliki ni halali.
I hereby also instruct the Kenya Medical Practitioner and Dentist Council, the Pharmacy and Poisons Board to commence investigations immediately and conclude within 48 hours on the following facilities: Jekim Medical Center in Meru Central, St. Peter's Orthopedic and Surgical Hospital in Kiambu County, Afya Bora Hospital in Mwea Kirinyaga, Joy Nursing and Maternity Hospital in Malewa Street, Kamukunji, Afya Bora Hospital Annex in Wang'uru, Mwea, Jekim Hospital, Nkubu, Imenti South, Beirut and Beirut Pharmacy and Medical Center, and Amal Hospital Limited. And with
Kashfa ya NHIF ni ya pili kuikumba Wizara ya Afya chini ya Waziri Susan Nakhumicha baada ya ufichuzi wa wizi uliokuwa unaendelea kwenye shirika la KEMSA. Faith Ndeto, Undugu TV.